Kuna sintofahamu kubwa ambayo inaendelea hivi sasa kumhusu mchezaji wa Young Africans Bernard Morrison mara baada ya Young Africans kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna matukio mawili ambayo yanazungumziwa sana ya utovu wa nidhamu au tabia mbaya ambayo ameionyesha Bernard Morrison kwenye michezo yote miwili ambayo walicheza wakiwa nyumbani na wakiwa ugenini. Tukianza na tukio la mchezo ambao walicheza dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa, baada ya Fiston Mayele kufunga goli la kuongoza kwa Young Africans, huyu Bernard Morrison aliweza kumvuta jezi Fiston Mayele asiende kutetema baada ya kufunga goli lile. Pia tukumbuke kwamba swala la kushangilia kwa mchezaji ni taratibu ambazo zipo katika michezo yote na kwenye timu zote duniani. Kila mchezaji ana staili yake ya kwenda kushangilia baada ya kufunga goli. Sasa Bernard Morrison alimvuta jezi Fiston Mayele na ikaonekana kwamba ni utovu wa nidhamu ambao aliufanya. Angemwacha aende akafanye kile ambacho alitakiwa kukifanya mara zote baada ya kufunga goli hilo. Tukiachana na tukio hilo ambalo alilifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumzuia Fiston Mayele asiende kushangilia, kuna tukio lingine ambalo alilifanya wakiwa ugenini wakicheza mchezo wa marejeano dhidi ya Al Hilal ambapo Young Africans walipoteza kwa bao 1-0 na kuweza kuondolewa kabisa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Ni pasi ambayo ilitoka kwa Aziz Ki ambayo alimpa Bernard Morrison, na pasi ile ambayo alimpa ilikuwa ni pasi ambayo iko wazi kabisa ambayo Young Africans wangeweza kupata bao, lakini kitu ambacho alikifanya Bernard Morrison ni kupoteza muda pale na kufanya vitu vyake vya hovyo ambavyo vilionekana viko wazi kabisa kwamba huu ni uzembe ambao anaufanya, na mpira ule ukanyang'anywa, swala ambalo lilifanya Aziz Ki aweze kumkaripia Bernard Morrison, na Morrison inaonekana kuna maneno ambayo aliyatoa yakiwa sio ya kinidhamu. Kwa hiyo Bernard Morrison amenukuliwa kuwa amekuwa na utovu wa nidhamu, na hii inapelekea watu wengi kuzungumza kwamba Bernard Morrison hana muda mrefu anaweza akaondolewa katika kikosi cha Young Africans. Sasa hili linabaki kuwa ni swala la muda tu, kwa sababu hata kipindi cha nyuma kidogo amekuwa na matukio ya kujirudia kama haya ya utovu wa nidhamu. Tukumbuke aliondolewa katika klabu ya Young Africans akaweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa masuala hayo hayo ambayo yalikuwa ni ya kiutovu wa nidhamu. Pia kule Simba Sports Club aliweza kuachwa kwa matukio mbalimbali ya kiutovu wa nidhamu ambayo alikuwa akiyafanya. Hii tabia imekuwa ni endelevu kwa Bernard Morrison katika klabu hizi ambazo anakuwa akizitumikia mara zote na katika michezo ambayo anakuwa amecheza. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka ambaye unanisikiliza hivi sasa kuhusu taarifa hii ya Bernard Morrison ambayo imekuwa ikiendelea kusambaa kwamba Bernard Morrison muda wowote anafukuzwa katika kikosi cha Young Africans kutokana na hiki ambacho kinaendelea na utovu wake wa nidhamu kwenye kila michezo ambayo amekuwa anacheza? Maoni yako ni yapi? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.